Kuna wakati mambo mengine tunayoyapitia watu wa Mungu sio shetani anayehusika, ni Mungu mwenyewe. Na Mungu mwenyewe ndiye anahusika ili wewe uzidi kupata muda wa kumtafuta. Mungu akimjibu mwanadamu yote anaacha kumtafuta. Paulo na upako wote kuandika vitabu vyote vile. Maandiko yanasema Paulo alikuwa na mwiba. Ni mwiba gani hatujui. Ulikuwa ugonjwa hatujui. Ulikuwa ni ugumba hatujui. Ina maana kuna mwiba ambao mtu alikuwa anapitia. Kwa hiyo Paulo yamkini alipokuwa anamtafuta Mungu, alikuwa anamtafuta kwa kumaanisha ili Mungu amuondolee kile kitatizo. Kumbe akajikuta anapata mafunuo mengi, anaandika vitabu kupitia yale matatizo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna baadhi ya changamoto zako ni mtaji wa Mungu kukufikisha kwenye kesho yako.
Kabisa, kabisa.
Wewe unaweza kuona ni tatizo leo. Tatizo lako leo ni fursa inayomfanya Mungu akutumie kuweza kutimiza misheni yako. Wewe unafikiri ni rahisi? Ungeokoka kirahisi wewe?
Hapana.
Ungeokoka kirahisi?
Hapana.
Mungu anaruhusu upigwe, upikike, uharibiwe.
Yes.
Alafu ndo anakuja na leo mwanangu pole. Lakini haina maana kwamba wewe ndio umemlazimisha kuingia kwa Mungu.
Yes.
Mungu alikupenda, Mungu alikuwa anakuona. Ndio maana narudi pale pale nilipokuwa nasema, epuka sana kushambulia watu, kuwasengenya wengine, kusema huyu ni mlevi, kwa sababu wengine leo ni walevi, lakini kuna mpango wa Mungu ndani ya wale watu.
Yes.
Kuna watu mliwaombea adui zenu wachawi wanaowaloga kwamba afe nafunja roho yake, alafu ndo biashara zake zinatanuka, vitu vyake vinaendelea.
Yes.
Kwa nini akufa?
Ndio.
Adui yako wa leo anaweza kuwa ni rafiki wa Mungu kesho.
Amen.
Adui yako unayemwona leo anaweza kuwa ni rafiki wa Mungu kesho. Paulo alilitesa kanisa.
Yes.
Paulo aliua watumishi wa Mungu.
Ndio.
Paulo aliua mtume wa Mungu. Lakini Paulo huyo huyo ndiye akaja kugeuka kuwa mfano, akatenda makubwa kuliko watu waliowahi kutembea na Yesu. Akatenda mambo ya ajabu kuliko watu waliowahi kuwa na Yesu karibu. Kumbe wakati wakina Petro wanamuona ni adui, Mungu alikuwa anamuona ni rafiki.
Yes. Amen.
Ila Mungu alikuwa kwenye maandalizi ya kumtengeneza ili aje kuwa shuhuda wa baadaye.
Yes.
Kuna mtu anapitia uzinzi leo, kuna mtu ni mlevi leo, lakini sio kwa sababu anapenda.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Ukimuuliza huyu mtu anakuambia natamani nitoke kwenye hii hali, ajui ajitoaje hapo.
Yes.
Lakini kesho yake huyu mtu ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Ndio.
Kesho yake huyu mtu anakuja kuwa pastor.
Yes. Ndio.
Atakuja aje kukuhubiria wewe umuelewe kirahisi rahisi.
Yes.
Kuna baadhi ya mambo tukikwambia kirahisi hauwezi kutuelewa.
Yes.
Kuna vitu mimi nikikwambia tu mtumishi, mpende tu Mungu, kuna wakati lazima nikuonyeshe huyo Yesu ambaye mimi alinisaidia.
Amen.
Kuna wakati mwingine lazima uwe na ushuhuda ambacho Mungu alikutendea ndio kumbadilisha mwingine.
Yes. Yes. Ndio. Amen.